Mheshimiwa IGP, sisi tuko salama kama nilivyosema, tunashirikiana na jeshi la polisi na raia wote ni mashahidi. Kamanda amepita aliyokuwepo Kuzaga, tumempata kamanda hapa wa mkoa, wote kwa kweli spidi ni moja. Hata polisi hawa mkoa wetu umetulia kwa kweli, wanafanya kazi usiku na mchana.
Sehemu ya pili ambayo tunaiona sasa ni muhimu ndio hiyo ya upande wa usalama. Ni jambo kubwa sana, na sisi kama wilaya ya Mpanda tumeona sasa sehemu ambayo na sisi tuongeze nguvu ni pamoja na kuanzisha vituo vya polisi ngazi ya kata. Tunakushukuru sana, umetuletea polisi kata. Vijana wako timamu kabisa. Kwa na sisi tukaona ili waweze kufanya kazi zao vizuri ni pamoja na kuanzisha vituo hivyo vya kata ambavyo kwa kiasi kikubwa wanaofanya kazi ya kuvianzisha na kuviendeleza ni wananchi wenyewe. Tunayo maeneo ambayo tumeanza nayo haswa yale yenye mwingiliano mkubwa wa watu. Tumeanza Kakese, kuna kituo cha polisi kinajengwa, Itenka kuna kituo cha polisi kinajengwa, lakini tuna mpango pia wa kuanzisha kituo cha polisi kata ya Ugala, eneo tayari lilipo. Kwa hiyo Mheshimiwa Kamanda Sirro, haya ni maeneo ambayo na sisi kama wilaya tumeona hatuwezi kuwa na polisi kata tu wakae kwenye maeneo yale ya ofisi za watendaji pengine. Kwa hiyo tumeona na wao ni vizuri wakawa na eneo lao ambalo sasa litakuwa na zile facilities za kwenu za upande wa kipolisi polisi kwenye eneo lao.
Nipongeze sana kamanda wa mkoa na uongozi wako na wasaidizi wako kwa kazi kubwa mnayofanya kuhakikisha kwamba mkoa unakuwa shwari na hospitali hii kujengeka. Nawapongeza sana. Wanatanzania, Watanzania wanataka kuona matokeo. Tanzania wanataka kuona matokeo. Watanzania wanataka kuona mkoa wao wa Katavi unakuwa shwari. Watanzania wanataka kuona polisi tunaenenda na kuishi kwa nidhamu. Watanzania wanataka kuona tunasimamia sheria na si wenyewe tunafuata sheria. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuonyesha Watanzania kwamba tuko committed sana katika hilo.